Yes, bana, tumefunga safari mpaka huko Mbande kambini, mahali ambapo ndiko jikoni ambako kuna pikwa pikwa. Niko hapa na Bichaka kuzungumza naye yale mengi ambayo huenda ulikuwa huyafahamu kuhusu yeye, lakini pia kuhusu kazi ambayo anafanya. Bibi, shikamoo.
Baba nyumbani.
Nzuri, kwema?
Kwema, ujambo?
Sijambo, uko vizuri?
Nipo vizuri babu, ajambo?
Hajambo kabisa, sawa. Wengi tunakufahamu kama Bichaka. Kwanza nikupe hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante, nashukuru.
Sawa, wengi tunakufahamu kama Bichaka, hatujui majina yako halisia. Leo hii tungependa kufahamu.
Jina langu Alisia walionipa wazazi wangu. Naitwa Batuli Asmani Rwambo, kabila langu ni Mdengereko.
Ni Mdengereko. Sawa, basi tusalimiane Kindengereko bwana.
Na wewe unawe Mdengereko?
Mimi ni mtu wa huko kabisa.
Haya, habari yokaya?
Mimi najivunia sasa.
Salama.
Salama.
Bana abajambo?
Hawajambo kabisa. Sawa, historia kidogo ya bibi toka umeanza mpaka sasa hivi tunakuona unafanya vizuri na watu wengi wanakufuatilia.
Unaniuliza kwa sanaa nilianza lini au? Aha. Sanaa mimi kusema ukweli nilianza mwaka 2014.
2014.
Ila sikubahatika. Kwa sababu zamani mtu ukishafanya sanaa au kishuti sijui story mpaka wachukue waende wakabane kwenye CD. Sasa mwingine uwezo ule hamna, mara inaenda BASATA. Kwa kusema ukweli hapo ndipo ufeli mimi. Lakini nimefanya sanaa sana na movie nyingi nimecheza.
Sawa. Bichaka huyu ni mtoto wa ngapi katika familia ya watoto wangapi? Pia historia kidogo ya bibi kuzaliwa mpaka leo hii tunakuona unafanya uigizaji.
Mimi kwa mamangu, nani walivyonizaa wazazi wangu, mimi ndo wa kwanza. Mamangu alituzaa wawili tu, mdogo wangu akatangulia, Mungu kampenda zaidi, kaniachia watoto wawili, nimebaki mimi tu, ndo namlea mamangu. Hujamuona?
Nilimuona.
Sasa yule ndo mamangu niliyomuuliza mama, eti wewe ulinizaa mwaka gani?
Sawa, umekuwa unafanya kazi nzuri kweli kweli. Kwanza pindi ambapo umekaa unaona mtu anakuambia kwamba Bichaka unafanya kazi nzuri, watu wengi tunapenda kile ambacho unakifanya, moyoni mwako unakuwa unajisikiaje?
Najisikia raha na nafurahi kweli, nachokifanya watu wanaridhika nacho. Mimi napenda mtu ninapokosea anambie kuliko kuniteta. Akiniteta ananikosea, lakini nikikosea niambie, ili nifanyaje, nijirekebishe, ili nichunguze kusema kweli hapa nimekosea. Nikae chini nijiulize, je, nimepotea wapi?
Sawa, mimi kwa mara ya kwanza nilikuona katika kazi ya Kikongwe. Ulifanya vizuri. Kuishiriki katika kazi ile kulikuwa kuna ugumu gani, na kutokana na sini ambayo umecheza kwako kulikuwa kuna ugumu kiasi gani?
Ugumu upo. Umesikia? Mwanangu au mjukuu wangu, ugumu upo. Kwa sababu yule mtoto Mfinanga mdogo, mimi mkubwa. Lakini bosi wangu akanambia bwana cheza. Ikabidi mimi nicheze, si niko kazini. Nimecheza.
Mapokeo watu walikuchukuliaje kwanza kwanza?
Wengine wamenipokea vizuri, wengine binadamu bwana. Nataka nikwambie ukweli. Binadamu hata wewe hapo. Wewe unasema mimi nafanya hivi, kila mtu anapenda. Na kumbe mwingine akiwa na roho hii hawezi kukufagilia. Sio kweli. Na ukimkuta mtu anakwambia kusema wewe hapo umefanya vizuri, basi jua huyo binadamu amekupenda.
Sawa, tumefika hapa tumeona kina Mfinanga, Doko, meneja wako, ni watu ambao wanaishi vizuri sana, wanaheshimiana. Wewe unawachukuliaje? Ni watu wa namna gani vile ambavyo unaishi nao, lakini pia vile ambavyo mnakuwa yaani namna ambavyo mnakuwa unafanya nao kazi?
Sana tena umeniuliza swali zuri. Kuja kutizama Mfinanga, sisi pale kwenye kazi tu ndio tutakuona tunafokeana nini na nini, lakini tukimaliza kazi tuko pamoja, wananiheshimu kama kawaida. Hawajanivunjia heshima, sijui mimi ni binadamu akamiliki, nimkosee Mfinanga. Na Kamote vile vile tutafokeana kwenye kazi, sijui nini sijui nini, tukimaliza kazi tuko pamoja. Sijui nitoke mimi nimuuzi yeye.
Na bosi wangu kama ni mwanangu nimemzaa. Ukituona sisi huwezi kujua.
Mm. Mm.
Na wengi wanajua hawa wote wanangu.
Mm.
Nao wanangu kweli.
Mm. Sawa, neno ama jina la mimi mtoto wa 2000 lilianzia wapi?
Aha, umeniuliza vizuri. Mimi aliniita nani? Ikramu.
Mm.
Akamuomba bosi wangu pamoja na meneja wangu,
Mm.
namtaka huyu mama nifanye naye kazi na kazi yangu.
Mm. Mm.
Na kweli nikaenda, meneja wangu akanipeleka. Tumefanya kazi, sijui ile movie inaitwaje ile movie yake.
My daughter.
Mm.
Sasa usiku, mchana sasa, asubuhi tumefanya kazi mpaka kama saa 7 ile sijui saa 8 tumekaa, kuna kibanda fulani tumekaa, akaniambiaje,
Mm. Mm. Mm.
mimi nataka tucheze kiklipu kidogo.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi hapana, ninavyotembea bosi wangu simvunjie heshima, meneja wangu simvunjie heshima, hata wewe siwezi nikafanya kitu, hata kama meneja wangu hayupo, bosi wangu hayupo, unirubuni wewe bwana, mimi hapa na kiklipu changu hiki tucheze, mimi hiyo kwangu hapana.
Mm. Mm. Mm.
Lazima nitakwambia kusema kwanza nimsikilize meneja.
Mm. Neno.
Nikamwambia mfuate meneja wangu hapa, mimi nimekuja na kazi moja hiyo, nini tuma tena, sema kweli mimi sijui, muulize meneja wangu.
Mm.
Na kweli meneja wangu akamruhusu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa akasema mimi Bibi Chaka, haya klipu yangu inataka mimi wewe nitongoze sijui nini na nini. Nikamwambia haya tu,
Mm.
unatakaje unitongoze nikutongoze? Haya acha mimi nakaa hapa kijiweni. Ndio vile nikamtongoza, nikamwambia wewe nini?
Mm.
Anapita, nikamuita
Nimhitaji?
nikamuita, nani?
Eh.
Mimi ni wewe hapo Hans Boy, mtoto wa 2000 nakuita mchana shati.
Eh. Eh.
Nikaenda mpaka pale, nikamwambia nisikilize. Ananiamkia, nikamwambia hakuna kuamkiana hapa kizamani kama ulivyoona.
Eh.
Tukacheza.
Mm. Ile klipu ilienda kweli kweli. Kwa mara ya kwanza comment ambazo ulipata kutokana na ile clip ilikuwa ni zipi?
Hapo tena sijajua kwa sababu ameweka yeye kwenye akaunti yake.
Mm.
Mimi siwezi kujua.
Meneja yako alikwambia watu wanaongea nini?
Meneja wangu muulize.
Eh?
Mimi nikifanya kazi yote meneja wangu.
Eh. Hivi na ile neno unavyotamka Hans Boy unakuwa unakosea ama unakuwa una act tu ili kunogesha vitu? Eh. Hans Boy.
Mimi sijui kama nilikosea, kama vipi, lakini imepenya hiyo.
Eh. Sawa, kuanzia pale watu wanakuita mtoto wa 2000 na wewe hutaki kuitwa jina lingine, yani mimi mtoto wa 2000, yani mimi sio mzee lakini mtoto wa 2000 bado mbichi kabisa. Kwa hiyo hilo jina ndo meneja alilikubali mpaka leo tunaendelea kuita Bichaka mtoto wa 2000 ama iko vipi?
Kalikuta nimenogesha.
Eh.
Ni hilo swala vizuri. Mpaka leo ujue nimeona clip huko huko kwa huyo Ikramu wamecheza.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yule mbaba mwanawe kaenda kuchukua mwanamke mzee, yule Bigomba.
Mm. Mm.
Mwanawe ndio kaenda kumchukua Bigomba.
Mm.
Akampelekea mzee Ismail. Mzee Ismail ndo baba yake mzazi. Baba, nimekuletea mke.
Mm.
Kumwangalia akasema, bwana umeenda kumuoa huyu, umlete hapa mtoto wa 2000.
Mm. Mm, kwa jina limetembea ya.
Umeona limetembea.
Mm.
Sasa haina shida.
Mm. Sawa, tunaona mama yako mzazi, lakini tumeona hivi karibuni mama yako mzazi naye ameonekana katika moja ya video clip zako. Unaambia mama bwana, mimi nilizaliwa mwaka 2000, muulizeni mama yangu, na mama yako naye akasema huyu ni mtoto wa mwaka 2002, kitu kama hicho. Watu wamezungumza kwamba jamani Bichaka sasa anamfundisha nini mama yake huyu mtoto wa 2000 huyu?
Sasa nimfundishe nini? Sana nipalilia ugali mama mwanawe nile. Yeye mwenyewe kaka pale ananisubiri mimi, ni mtoto wake mimi kama jicho.
Eh.
Yule alikuwa kazini pale.
Sasa tunasema mbona Bichaka anamfundisha mamake hivi jamani, huyu bibi vipi?
Hao wapotevu tu, hawajui kitu.
Eh. Eh.
Hawajui kitu.
Mm.
Mimi mwanae niko kazini.
Mm.
Anapalilia ili nipate ugali.
Mm.
Sasa mtu kama anajaji vingine, atajua yeye.
Mm. Kutokana na vile ambavyo unaigiza watu wanasema jamani Bichaka, nataka vijana Hans Boy wadogo wadogo, je, kuna nini hapo mbona Hans Boy anatajwa sana katika video zake.
Umeniuliza vizuri. Umesikia?
Mm.
Umenisikia?
Ndio.
Mtu atakapofikiria kusema kama ndivyo nilivyokuwa, vile ninavyofanya kazi, basi yeye akachukulia ndio vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Mimi niko kazini na mengi nitaongea.
Mm. Mm.
Mfumo mwaka huu nimeongea, mfumo huu utakuja kubadilika.
Mm.
Mwanzo kwenye kikongwe nilikuwa naitwa kikongwe.
Mm.
Mpaka kwenye kikongwe kuna mwimbo wanasema we kikongwe vipi? Kwa sababu gani?
Mm.
Nimemtafuta mtoto mdogo nitambemenda.
Mm.
Niko kazini. Upo.
Mm.
Sasa mtu akichukulia hajajua kitu.
Mm.
Na mtu yoyote ukikaa jikoni tu unangoja kitunguu alete mume, utajaji mambo mengi ya kijinga.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtambuaji anajua huyu mama yuko kazini.
Mm. Kwa kile anachokiigiza Bichaka na maisha yake halisi ni vitu viwili tofauti kabisa. Sawa, kazi ya filamu imebadilisha maisha ya Bichaka kwa kiasi gani?
Nashukuru kidogo. Nilikuwa hapa, sasa kidogo nimesogea, niko hapo barabarani.
Mm.
Nashukuru watu wananijua.
Mm.
Na saa zingine naona hata oga kutembea mwenyewe.
Mm.
Nashukuru meneja wangu ananilinda na bosi wangu ananilinda.
Mm. Sawa, tuko kambini kwa yule ambaye amekaa nyumbani anamfuatia Bichaka, anamfuatia timu nzima, tunawaambia nini?
Muambie wazidi kunifuatilia na naomba dua lao.
Mm. Mm.
Na mimi nawaombea dua. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ili wanaponiangalia na wanapopokea basi mimi ndo wananizidishia baraka kwangu.
Mm.
Na nawapenda.
Mm. Sawa, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia Bichaka?
Kwanza ninamshukuru mwanangu Doko.
Mm.
Maana mimi hata watu wasingenijua kwa kupitia Doko.
Mm. Mm.
Maanake ndo aliyenisababisha mimi nifike hapa mpaka watu wananijua, mpaka Ikilamu akaniona, nimeona akaona nimefanya kazi nzuri, akaniita, nimeenda kufanya kazi yake nzuri, naye vile vile namshukuru.
Mm. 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 Mm.
Lakini kitu cha kwanza, kichwa kikubwa sana, akili yangu imelala kwa mwanangu Doko, kwa jina lingine Selemani Ndumbikwa.
Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia baraka na dua namuombea mwanangu, kazi anayeifanya azidi
Mm. Mm. Mm.
kumfungulia njia.
Mm. Sawa, tumalizie na chochote kile ambacho utamani kutuachia nacho Bichaka, bwana tuweze kutuacha hivi hivi mtoto hapa.
Kukuachia ni kwenu mimi mtoto wa 2000 sijazaa,
Mm. Mm.
sijafika kokote na sina mjukuu wala mtoto wa mjukuu, sijatarajia.
Mm.
Hans Boy wote wa kwangu, kwa sababu nazungumza hivyo. Mtaa wote wa kwangu mimi. Waliokuwa miguu kama pagoo ya nyumba au fito za nyumba wachukue. Sina habari nao.
Kwa vikongo wale wataki, wanataka Hans Boy.
Hans Boy. Na wale wenye maokoto
Ndio unawataka hao?
ndio nataka wenye hela.